الله ربنا وربكم لنا.
Pale kompyuta wale vijana ndio wenyewe
Wale wanataka kusikiliza.
watasikiliza hapa wanaziona.
Wanasoma wale wanasoma vizuri.
Kuna message wewe utapata kuna kujui message.
Mfanya mnaweka hapo bao mweupe shati nyeupe,
Unataka kusomesha wewe?
nitaambua nipandishe kitabu sijui. Imewashwa huko mic imewashwa huko, labda uzime hizo sasa.
السلام عليكم. نذير. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين. Naendelea na darsa yetu hii ya siku ya Jumamosi na Jumapili katika mwezi huu wa Ramadhani, darsa ambayo ni risala iliyotolewa kutoka kwenye muhadhara aliyotoa Sheikh Abdullah bin Abdurrahim Al-Bukhari hafidhahu Allahu ta'ala wa raahu, ambaye yeye ni mjumbe katika baraza la walimu katika Kulliyat al-Hadith al-Sharif fi Jamiati al-Islamia. Katika risala hii tulisoma au risala ambayo inaitwa Ma hiya salafia, usalafi ni nini? Kisha tukawa tumeianza risala hii kwa kusoma neno as-salaf katika upande wa lugha ya Kiarabu, tukaona maana ya neno as-salaf lughatan. Kisha katika darsa iliyomalizia tukawa tumesoma an-nuqtatu al-ula, an-nuqtatu athania ambayo man humu salafu istilahan, salaf ni kina nani kiistilah. Tukawa tumeishi nayo darsa hiyo katika darsa iliyopita, wiki iliyopita, na kwa bahati mbaya sana ikawa intaneti imefanya tabu kidogo. Kwa hiyo ndugu zetu, Allah wahifadhi na walipe kheri wanaofuatilia darsa online, ikawa takriban sehemu kubwa ya darsa hiyo hawajaipata. Ikawa yamekuja maombi kutoka kwa baadhi yao ya kwamba darsa ile tuirejee. Tukawa ombi hilo tumelikubali, na ilikuwa darsa hiyo tuirejee jana.
Lakini kwa bahati nzuri ndugu yetu mmoja aliyekuwepo hapa darasani, Allah amhifadhi na amlipe kheri, alikuwa ameirekodi darsa ile yote. Kwa hiyo ikawa imetengenezwa na imerushwa. Kwa hiyo yule ambaye atahitajia basi rekodi zipo, atapata rekodi ya darasa hilo. Tukawa tumeangalia man humu salafu istilahan, salafi ni kina nani kiistilah, kisheria. Moja kwa moja tuliona Alsheikh rahmatu hafidhahu llahu taala alianza kuwaelezea as-salafu ni kina nani kwa kutumia aya iliyopo katika Suratu Tauba aya nambari 100 ambayo Allahu jalla wa ala ametaja hapo, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Kisha baada ya aya hiyo tukawa tumeingia katika hadithi, tukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo imo katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Tukaiona hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akiwa anatusimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni karne yangu, kisha wale ambao wanawafuata hao, kisha wale ambao wanawafuata hao. Kisha akasema baada ya hapo watakuja watu wengine, watu hao ambao ushahidi wao utakuwa watangulia kiapo chao na kiapo chao kitatangulia ushahidi wao. Tukaona kwamba ahlul ilmi wamesema maana ya maneno hayo kwamba watakuja watu ambao hawatujali kutoa ushahidi pasi na kutakiwa ushahidi na kula viapo vya uongo. Kisha baada ya hapo tukawa tumeiangalia hadithi nyingine iliyopo katika Sahihu Muslim, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha ambaye ilisema, sa'ala rajulun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu nnasi khair. Bibi Aisha naye alimuuliza Mtume, ni wapi kati ya watu bora? Mtume akasema, alqarnu alladhi ana fihi, karne ambayo mimi nimo ndani yake. Thumma thani, kisha karne ya pili. Thumma thalithu, kisha karne ya tatu. Kisha baada ya hapo Sheikh akaleta suala, lakin hahuna sualun muhimun, lakini hapa kuna swali muhimu. Swala lake akasema, je, kila yani maana je, kila ambaye aliishi katika zama zile tatu bora ambazo Mtume amezitaja, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Je, kuelezea huku kwamba salaf kwa kutumia zama hizo, kwamba hao walioishi zama hizo ndio salaf, yatosha neno hili kuelezea ni nani salafi? Shekhe akajibu haitoshi, kwa sababu walikuweko wengine walioishi katika zama hizo na hawakufuata kitabu wala hawakufuata Mtume, hawaingii katika ile maana ya neno salaf. Kwa hiyo ili ifahamike salafi ni watu gani, akasema ahlul ilmi wamekuja na kifungo kusema as-salafu salihu, watangulizi wema. Kwa hiyo anatoka kila aliyetangulia, aliyeishi katika zama hizo ambazo Mtume amezitaja, ambaye si mwema au ambao si wema, wanatoka katika maana ya neno as-salaf. Kisha Akaeleza kwamba hali halisi ni shahidi, akasema alwaqi'u khairu shahidin, hali halisi ni shahidi mzuri sana. Shahidi vipi? Akasema falqadariyatu kharajat baina adhhuri jam'in min as-sahaba. Alqadariya, kundi hilo la watu wenye kupinga qadar, ni kundi ambalo lilichomoza likatokezea katikati ya enzi za masahaba. Tukataja hapo kimakosa katika darasa iliyopita, nikasema kwamba watu hao wametokea Misri, ni zallatul lisani, watu hao wametokea Iraq. Huu ndio usawa. Wakachomoza watu katika enzi hizo, wakadai hakuna qadar, jambo ambalo sio mwendo wa as-salafu as-salihun. Kwa hiyo hao al-qadaria wakatoka katika as-salafu as-salih. Kisha shekhe akaelezea kwamba kutangulia kizama hakumaanishi kwamba kila aliyotangulia katika zama hizo atakuwa ni salaf. Akataja vile vile kundi jingine ambalo lilijitokeza katika enzi za masahaba la al-Khawarij. Akasema wakadhalika kharajat al-Khawarij ala Ali radiyallahu anhu, vile vile lilitoka kundi la Khawarij kumtokea Ali bin Abi Talib likampiga vita, wa ghairihi min as-sahaba, na wengine katika masahaba pia wakapigwa vita na kundi hilo. Tukaona au tulieleza kiufupi kwamba Ali bin Abi Talib alilipelekea kundi hili sahaba bingwa katika elimu Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ibn Abbas katika kuwatia hujja na kuwaonesha hawa kwamba wamepotea njia, akawaambia kundi lile, hamuoni nyinyi? Wandhuru, tizameni, laisa fikum minhum, hakuna katikati yenu nyinyi yoyote miongoni mwa hao masahaba. Hamjioni kama nyinyi mko wrong, hamko sawa. Kisha akasema shekhe, wa hadha kafin fi bayani dalalihim, jambo hili ni lenye kutosheleza kubainisha upotevu wao, kwamba katikati yao hakuna yoyote katika masahaba. Hivyo basi leo tunaondokea hapa shekhe anaposema idhan, hivyo basi asabqu zamaniyu, kutangulia kizama kiwakati, kutangulia kitime, laisa kafiyan fi an yakuna arrajulu min as-salafi salihi, hilo si lenye kutosheleza kabisa kwamba mtu atakuwa yeye ni katika salafu wema, madam alitangulia, pengine aliishi katika zama hizo za mtume mwenyewe, au aliishi katika zama hizo za matabiina, au aliishi katika zama hizo za atba'u tabi'in. Idhan as-sabqu zamaniyu, hivyo basi kutangulia kizama, ikawa mtu katangulia kaishi zama hizo, laisa kafian, jambo hilo si lenye kutosheleza, fi an yakuna arrajulu min as-salafi salihi, ya kuwa mtu yeye ni katika salafu wema, haitoshelezi. Akasema waqad kharaja muslimun, waqad akhraja muslimun fi muqaddimati sahihi, ametoa Imam Muslim katika utangulizi wa kitabu chake Sahihu Muslim, katoa simulizi an Ali ibn Shaqiqi rahimahullahu, kutokana na Ali bin Shaqiqi Allah mrehemu, annahu qala, kwamba Ali ibn Shaqiqi amesema sami'tu Abdallah ibn al-Mubarak yaqulu, nimemsikia Abdullah ibn al-Mubarak akisema, ala ruusi nnasi, mbele za watu, Anasema da'u haditha Amr bin Thabit, ziwacheni hadithi za Amr bin Thabit, msizichukue hadithi zake. Kwa nini? Akasema fa innahu kana yashtumu salafa, hakika Amr bin Thabit alikuwa akiwatukana salaf. Anasimulia haya Imam Muslim kwenye enzi zake, yeye amepokea kwamba Abdullah ibn al-Mubarak ametumia neno hilo salafi, amewaita masahaba ni salafi. Abdullah ibn al-Mubarak akasema kuwaambia watu kwamba da'u haditha Amr bin Thabit, ziwacheni hadithi za Amr bin Thabit, msizipokee. Kwa nini msiwache hadithi zake? Kwa sababu fa innahu kana yashtumu salafa, kwa sababu Amr bin Thabit alikuwa akiwatusi, akiwatukana as-salaf. Sheikh anasema waqad bayyana hadha al-istilah ani salafiyya. Qultu, anasema qultu, basi nimesema hivi kwenye maneno haya aliyoyazungumza huyu Ali bin Shaqiqi. Qultu, nasema hivi, wasalafu fi hadha almaqami, salaf katika nafasi hii aliyoizungumza huyu, humu sahaba, ni masahaba. Ali bin Shaqiqi anawaambia wenzia, ziwacheni hadithi za Amr bin Thabit. Kwa nini? Innahu kana yashtumu as-salafa, kwa sababu yeye alikuwa akiwatukana salaf, yani masahaba. Ndio Sheikh anasema wasalafu fi hadha almaqami, neno salaf katika pozisheni hii, kwenye nafasi hii, humu sahabatu la ghaira, ni sahaba si mwingine, ni masahaba ndio salaf radiyallahu anhu. Kisha Sheikh anasema waqad bayyana hadha alistilah ani as-salafiyya adadun min alulama, wamelibainisha neno hili, msamiati huu. Msamiati gani? Akasema aani as-salafiyya, na kusudia msamiati huu as-salafiyya. Wameubainisha msamiati huu, wameusema msamiati huu adadun min alulama, idadi kubwa ya wanazuoni wametumia neno hilo as-salaf. Ukiwacha huyo tuliomsoma hapo Ali bin Shaqiqi, yeye Ali bin Shaqiqi amelitumia neno salafi kwa kuwataka wenzie msichukue hadithi za Amru bin Thabit. Kwa nini msichukue hadithi zake? Alikuwa akiwatukana salaf. Haya ameyasimulia Imam Muslim kwenye sahihi yake, kwenye mukaddima wake. Maana yake salafu ni nani hapo? Sahaba. Kisha akasema wamebainisha msamiati huu, neno hili asalafu, idadi kubwa ya wanazuoni. Mathalan, anasema kwa mfano, qala imamu ahli sunnati Ahmad ibn Hanbali, amesema imam wa ahli sunna nani? Ahmad ibn Hanbali. Imam Ahmad ibn Hanbali amesema rahimahullahu wa radiyallahu anhu, fi risalatihi mashhura, kwenye risala yake ambayo ni mashuhuri sana, bi usuli sunna, inayoitwa Usulu Sunna. Imam Ahmad ibn Hanbali kwenye kitabu chake hicho Usulu Sunna akaanza akasema maneno haya, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi. Neno sunna, ahlul ilmi wanasema linapokuja neno hili kwenye vitabu vya aqida, maana yake ni aqida. Kwa hiyo Imam Ahmad ibn Hanbali anasema usulu sunnati indana, Misingi ya itikadi sahihi kwetu sisi, atamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa mjumbe wa Allah, waliktidau bihim, na kuwafuata. Hii ndio misingi ya itikadi sahihi. Haya ameyazungumza nani? Imam Ahmad ibn Hanbali. Ashahidi katika maneno yake ni wapi? Aliposema atamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah, kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa mjumbe wa Allah, yani Muislamu anayetaka itikadi ya sawasawa, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi ni nini? Misingi ya itikadi sahihi ni nini? Atamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah, ni kushikamana na yale walionayo masahaba wa mtume wa Allah. Maneno yake haya ni kama kule alivyotutaka Allah katika aya nambari 100 Suratu Tauba aliposema wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansar. Anataja Allah masahaba, anawataja Allah as-salafu as-salihu, wasabiquna alawwaluna, na watangulizi wa mwanzo, min almuhajirina walansari, ambao ni muhajirin na ansar, walladhina tabauhum, na wale ambao wamewafuata hao. Wanaotakiwa kufuatwa kwa mujibu wa aya hii ni watu gani? As-salafu salihu, ambao almuhajiruna wal ansar. Sasa ukimwangalia na Imam Ahmad ibn Hanbali kwenye kitabu chake Usulu Sunna amesema usulu sunnati indana, misingi ya itikadi sahihi kwetu sisi, atamassuku ni kushikamana, bima kana alaihi ashabu rasulillah, ni kushikamana na yale mambo waliokuwa nayo masahaba wa mjumbe wa Allah, kule Allah katika wafuatwe. Na Imam Ahmad anasema hii ndio itikadi ya sawasawa, kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah. Na huo ndio usalafi, kushikamana, kuelewa, kuifuata dini kwa vile walivyoelewa masahaba. Kama kuna aya wewe wataka ufahamu wake sahihi, basi tizama aya hiyo masahaba wa mtume waliielewa vipi, ndio utapata ufahamu sahihi. Kila aya ambayo Allah ameileta au hadithi za mtume zina muradi wake, zina makusudio yake. Sasa ili ulipate kusudio la Allah, upate kusudio la hadithi ya mtume wa Allah, tazama masahaba wamemwelewa vipi mtume, shikamana na hilo, ndio utapata ufahamu sawasawa wa aya hiyo, wa hadithi hiyo. Na mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe alikuwa akichunga kwa masahaba zake ufahamu. Wamenielewa hawa inavyotakiwa? Na ndio maana mara nyingine utamkuta mtume anawauliza masahaba, ataduruna mal muflis, nyinyi watu nyinyi mamjua muflis ni mtu gani? Nani aliyefilisika mamjua nyinyi? Masahaba wanakuja na definition yao, wanamwambia mtume, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu sisi tunavyojua ni mtu ambaye la dirhama lahu, hana dirham, hana pesa huyu, wala mataa, wala hana mambo mengine ya kutumia, hana nyumba, hana mashamba, hana vitu vingine, huyu ndio muflisi huyu. Huo ndio uelewa wao. Mtume anawaambia, anaweka sawa, la almuflisu min ummati, aliyefilisika kwenye umma wangu ni huyu, man yati yauma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, akataja mtume na kadha na kadha na kadha, hapa kama damu ya huyu, hapa kala mali ya huyu, hapa kamtukana huyu, huyu na mtu aliofilisika atalipa, atalipa, atalipa mpaka thawabu zote zishe. Huu ndio ufahamu wa sawasawa, sio huo mlioelewa nyinyi.
Sasa ili uielewe dini hii vizuri mno na uwe sawa, ni kushikamana na ufahamu wa masahaba vile walivyomuelewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ya dini. Fuata vile masahaba walivyomfahamu Mtume. Ama katika mambo yako ya kidunia, jenga nyumba yako utakavyo mwenyewe, panda gari utakayo mwenyewe. Huambiwi kwenye jambo hilo kwamba hapa wewe uongeza kitu katika dini au katika jambo hili hapa wewe wafanya ibada, la. Lakini katika kitu kinachohusiana na dini, basi chukua ufahamu wa jambo hilo kwa masahaba, tuwafuate. Tulikuja hapa na tafsiri ya Sheikh Abdurrahman bin Nasir as-Saadi ikiwa inaonyesha kuwafuata masahaba kwa wema ni nini. Akataja pale Allah aliposema walladhina tabauhum biihsani, kuwafuata kwa ihsani ni kupi? Akataja Sheikh bilitiqadat, kuwafuata masahaba kwenye aqida. Ili uwe sawa, aqida yako ni lazima iwe sawa na aqida ya wale. Ndio maana sahaba yule alipojiwa na wale waliokuja na itikadi nyingine kwamba hakuna qadar, akawaambia wale wajumbe, waambieni hao wanaosema hakuna qadar, hiyo sio akida yetu, waambieni kwamba mimi niko mbali na wao. Na ndio maana hata wale makhawariji walipokuja na itikadi nyingine, Ibn Abbas aliwaambia, hamuoni nyinyi kati yenu nyinyi huko hakuna hata mmoja katika masahaba, hamjioni kama mko vibaya nyinyi? Kwa Imam Ahmad ibn Hanbali kwenye kitabu chake Usulu Sunna akasema, usulu sunnati indana, misingi ya itikadi sahihi kwetu sisi, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, waliqtidau bihim, na kuwafuata hao. Na hivi ndivyo hata Ibn Mas'ud katika riwaya nyingine anaeleza hivi kuwafuata masahaba wa mjumbe wa Allah. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, man kana mustannan falyastanna biman qad mata, mtu anayetaka kushika njia, kushika mwenendo, basi na ashike mwenendo wa yule ambaye, wa wale ambao wamekwisha kufa. Kisha akawabainisha akasema, ulaika ashabu Muhammadin. Nikisema hivi na kusudia hao ni masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema kanu afdala hadhihi lumma, hao masahaba ndio waliokuwa watu bora zaidi wa umma huu, wa abarraha quluba, na ndio watu wenye nyoyo njema zaidi, wa a'maqaha ilma, na ndio watu wenye elimu iliyokwenda ndani zaidi kubwa mno, wa aqallaha takallufa, na hao masahaba ndio watu wenye takallufu ndogo sana. Ikhtarahumullah. Ibn Mas'ud anasema watu hao Allah amewachagua maalum lisuhbati nabiyihi, kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake, waliiqamati dinihi, na kwa ajili ya kusimamisha dini yake. Akasema Ibn Mas'udi, faarifu lahu fadlahu, zitambueni fadhila za watu hao, tambueni ubora wa watu hao, wattabi'u atharahum, na fuateni mienendo yao, athari zao watu hao. Hivi ndivyo Ibn Mas'udi anavyosisitiza, fuateni athari za watu hao. Watamassaku bima stata'tum min akhlaqihim, na shikamaneni kwa ukomo wa juhudi zenu namna muwezavyo na akhlaqi za watu hao, wasiyarihim, na mienendo yao. Zikamateni akhlaqi za masahaba, zikamateni na mienendo yao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, hakika hao walikuwa katika mwongozo ulionyooka. Hao ndio ashabu rasulillah. Na pakitajwa neno as-salafu salih, yaanza kwanza kwa masahaba radiyallahu anhum. Anasema waqala al-allamatu as-Safarini rahimahullahu fi lawami'i al-anwar, Akasema Al-Allama As-Safarini katika kitabu chake Lawami' al-Anwar, almuradu bimadhhabi salafi, kinachokusudiwa kwa madhhabu ya salafi, ma kana alayhi sahabatu alkiramu radiyallahu anhu, ni yale ambayo walikuwa nayo masahaba. Wanaposema mimi ni as-salafiyu, nafuata salafiyu, salafu ni masahaba, salafu ni attabi'in, salafu ni atba'u tabi'in. Kwa hiyo ukisema mimi as-salafiyu ni mtu mnayefuata mwendo wa as-salafu salih, ndio maana yake hiyo. Mara moja Al-Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, inaelezwa mwanafunzi wake mmoja ambaye fihi mafihi ameeleza katika kitabu chake An-Nubdhatul Wafiya. Mara moja Al-Sheikh Albani alikutana na shekhe mwingine. Yani neno salaf kulifahamu sio kwamba linawapa tabu hata watu wadogo wadogo, mpaka mashekhe wakati mwingine. Alikutana na shekhe mmoja mtunzi, ametunga kitabu Tahriru lmara fi asri risala. Shekhe mwenyewe ameandika kitabu Tahriru lmara fi asri risala, akampelekea Sheikh Albani kitabu chake akipitie. Sheikh Albani siku moja akakutana naye akamuuliza, bwana we, ukiambiwa ma madhhabuka, madhhabu yako ni nini we? Famadha anta qail, we utasemaje? Akamwambia ana muslim, mimi nitajitambulisha kwamba mimi ni Muislamu. Sheikh Albani akamwambia vizuri sana, lakini haitoshi hiyo. Ilitosha kujitambulisha kwamba mimi ni Muislamu, tungelikuwa tuko katika zama zile za Mtume, hakuna hata kundi moja lililojitokeza likadai likawa liko ndani ya Uislamu linayo Uislamu, lingekuwa ni maneno mazuri sana. Akamwambia, nasema hivi kwa sababu Allah anasema huwa sammakumul muslimin, yeye Allah ndiye ambaye amewaita nyinyi Waislamu. Kwa hiyo anatumia aya. Sheikh Albani akamwambia aya hujaifahamu, hujaifata kisawasawa. Wakaenda katika mazungumzo, mwisho akamwambia basi mimi ni Muislamu ninayefuata kitabu na Sunna. Sheikh Albani akamwambia maneno mazuri mno hayo, lakini hayatoshi kukudefine wewe ni nani. Akamwambia duniani sasa hivi kuna Mashia, kuna Alqadaria, kama hao tunasoma Alqadaria, na yako makundi mengine chungu mzima, akamtajia pale. Je, anamuuliza waweza ukanambia kuna kundi lolote hapa katika makundi haya linalosema kwamba sisi ni Waislamu tusiokuwa tunafata kitabu na Sunna? Waweza kuniambia? Ukimpata Shia atakwambia yeye ni Muislamu yuko juu ya kitabu na Sunna. Ukimpata Alqadaria atakwambia yeye ni Muislamu yuko juu ya kitabu na Sunna. Ukimpata Alkaramia atakwambia hivyo hivyo. Ukimpata Ashaira atakwambia hivyo hivyo. Sheikh Albani akamwambia haitoshi kusema hivyo. Akamwambia waonaje ukisema kwamba mimi ni Muislamu nafata kitabu nafata na Sunna kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia ambao ni masahaba. Sheikh akamwambia hilo zuri, halina neno, liko sawa kabisa. Mimi ni Muislamu nayefuata Uislamu, naifuata kitabu na Sunna kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia, yani masahaba, yani matabiin. Hilo zuri, halina baya. Sheikh Albani akamwambia basi wewe huoni kwamba hiyo tungo ndefu kujitambulisha kwamba mimi Muislamu naifuata kitabu na Sunna kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia, huione kama ni tungo ndefu hiyo? Na Mtume anasema khairul kalami ma qalla wa dalla. Waonaje ukisema ana salafiyun?
Kwamba mimi ni mwana wa salafi. Maana yake maneno haya, mimi nafata Uislamu wangu kwa kitabu na sunna, kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia. Waonaje ukisema hivi? Maneno mafupi tu, ana salafiyun, lakini amebeba maana hiyo. Akamwambia nimekubali, lakini sio salafi hawa, sio hawa vijana wa sasa hivi salafi hawa. Hawa wana moja, mbili, tatu, nne. Akataja yale mapungufu waliokuwa nayo. Kwa hiyo Sheikh Albani akamwambia basi kama ni hivyo tuseme basi, tutabidi tufika pahala tuseme kwamba Uislamu pia haufai. Kwa nini? Kwa sababu wako baadhi ya masahaba waliopigwa bakora kwa kosa la kulewa, wako wengine waliopigwa mawe kwa kosa la kuzini. Kwa hiyo ukianza kutafuta ana hichi, ana hichi, ana hichi, utafika pahala utasema Uislamu haufai. Kinachotazama hapa ni njia, almanhaju salafi, njia waliopita masahaba, njia ambayo Mtume kawaachia masahaba, na ndio njia ambayo ukenda katika Suratu Nisa, kama sijakosea, aya nambari 115, Allahu jalla wa ala anasema waman yushaqiqi rasula, na yoyote atakayemuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili lmuminina, ashahid ni hapa, na akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Kumbe waumini wana njia yao. Ili wewe uwe sawa, ni lazima ufuate njia hiyo. Ndio Allah amesema wattabi sabila man anaba ilayya, fata njia ya wale walioelekea kwangu. Kwa hiyo atakayemwasi mtume min baadi ma tabayyana lahu lhuda wayattabi ghaira sabili lmuminina, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, njia ya waumini. Allah anasema hivyo. Kwa hiyo kila ukikaa wewe uwe unatizama njia ya waumini ni ipi, napita njia ya waumini. Wewe si wasali, wewe si kila wakati waomba ihdina sirata almustaqima, kisha sawa wasema sirata alladhina an'amta alaihim. Ni wapi hao ambao an'ama Allahu alaihim? Ni wapi hao? Ukija min annabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo waumini wana njia yao ambayo hiyo ndio kila mumin anatakiwa apite. Njia gani? Ile njia ya masahaba waliopita wao, waliotiwa na mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikirejea katika kitabu waqala al-allamatu as-Safarini, al-Allama as-Safarini anasema katika kitabu chake Lawami'i al-Anwar, anasema al-muradu bimadhhabi salafi, kinachokusudiwa kwa neno kwa madhhabu salafi si kwamba hawa watu wapya. Nadhani sote tuko pamoja, tumeanza kuona neno salaf kaanza kulitumia Mtume alipokuwa akimwambia mwanawe Fatima, innahu ni'ma salafu ana laki. Tuliona mwanzo wa kitabu kule hadithi katika Sahihu Bukhari, tukaliona neno salaf limetumika, na leo pia tumeliona. Ali bin Shaqiqi anawaambia wenzie, msichukue hadithi za Amr bin Thabit kwa sababu alikuwa akiwatukana salaf. Kwa hiyo Sheikh anasema kinachokusudiwa hapa, almuradu bimadhhabi salafi, kinachokusudiwa kwa madhhabu salafi. Ikisema madhhabu salafi, ma kana alayhi sahabatu lkiram, ni yale mambo waliokuwa nayo masahaba wema radhiyallahu anhum watukufu, wa ayanu tabiina lahum biihsani, na yale mambo waliokuwa nayo wakubwa katika matabiina ambao wamefuata masahaba kwa wema. Hao ndio salaf. Salaf ni masahaba, salafu ni matabiina, ni mambo waliokuwa nayo masahaba na mambo waliokuwa nayo ayanu tabiina, wakubwa walio mashuhuri katika matabiina waliofuata masahaba biihsani, wa atba'uhum, na wale ambao wamewafuata matabiina, wa aimatu dini, Ikisema madhhabu salafi, basi ni yale waliokuwa nayo aimatu dini, maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, miongoni mwa wale ambao imeshuhudiliwa kwake yeye uimamu, kwamba huyu ni Imam Shafi'i mathalan, huyu ni Imam Al-Auza'i mathalan, huyu ni Imam Az-Zuhri na wengineo. Hao ndio salaf. Mimman shuhida lahu bil imamati wa urifa idhamu sha'nihi fi dini, na ukajulikana umuhimu wa jambo lake katika dini. Ikitajwa Imam Malik yajulikana ukubwa wa jambo lake katika dini. Hao ndio salaf. Watalaqa nnasu kalamahum khalafan an salafihim, na watu wakapokea maneno yao, watu waliokuja baadaye kutoka kwa wale waliotangulia. Duna man rumia bibid'atin, pasi na wale ambao wameremewa sifa neno bid'a. Wako waliokuwapo wakati huo, lakini wakaitwa kwamba huyu ni bid'iyun, huyu ni sahibu bid'a. Mbali na hao wale waliosifiwa kwa kufuata mwendo wa Mtume, duna man rumia bibid'atin, mbali na wale waliorembewa neno hilo, sifa hiyo kwamba ni sahibu bid'a, au shuhira bilaqabin ghairi murdin, au amekuwa mashuhuri kwa jina la kupangwa ambalo si zuri, si lenye kuridhisha. Mithlu, kwa mfano Al-Khawarij, kundi la makhawarij, akaitwa kama fulani. Naam, alikuwepo katika zama zile na ni kweli alikuwa na maarifa, lakini huyu ni jion, hakuwemo katika ule mstari waliokuwemo masahaba. Warawafid, na marawafida, walqadaria, na alqadaria hao ambao tuliwataja wenye kupinga qadar, walmurjia, na murjia, ikawa hakupewa jina hilo kwamba yule bwana ni katika murjia wale. Waljabria, na jabria ambao hawa wanaamini binadamu ni mujbar, anachokifanya kalazimishwa, katenzwa nguvu na Allah, akilewa ndio Allah kataka hivyo, kashamkadiria hivyo, akizini ndio Allah kataka, ndio imani yao aljabria. Waljahmia, na Jahmia ikawa amejulikana kwamba huyu ni imam, lakini kaepukana na majina hayo ya lakabu ambazo ghairu murdhi, si zenye kuridhisha kama hayo, sio hayumo katika Jahmia, hayumo katika Rafida, hayumo katika Murjia, hayumo katika Jabria. Walmu'tazila, hayumo katika Mu'tazila. Walkaramia, hayumo katika Karamia. Haya yote ni magurupu ya watu waliodai Uislamu yaliyotangulia huko nyuma na mpaka leo yapo. Haya, wewe Muislamu wa zama hizi utajuaje kwamba uko sawa au uko katika kundi fulani? Je, akida yako ni akida ya as-salafu salih au akida yako ni ya murjia, kwamba imani yako hapa tu basi, wala matendo yako hayaingii katika amali? Ndio imani ya murjia, kwamba ukishakuwa na imani tu, ukiamini tu basi tosha, weka kitako, subiri pepo tu tena. Huna haja ya kusali, si lazima. Huna haja ya kufunga, si lazima. Hayo ni mambo mengine ya amali, na mambo ya imani ni mengine. Amsikini watu ukisema imani yako moyoni ni imani ya kimurjia, sio ya ahlu sunna wal jamaa. Kwa lazima uijue njia ya as-salafu salih ili upite katika njia ya hao ndio uweze kufika kwa Allah salama. Kwa hiyo mtu kwa zama za leo akijiita as-salafiyu, mimi ni mwana salaf, maana yake dini yangu mimi nachukua kutoka kwa watangulizi wema. Kwa hiyo kama pana aya tutaangalia Ibn Abbas kaifasiri vipi, Ibn Mas'ud kasemaje kuhusu aya hiyo, tutaangalia Mujahid kasemaje, Ikrima kasemaje, ambao hawa ni matabiin.
Wamesemaje hawa kwenye aya hii? Wamepokea vipi kwa walimu wao ambao ni masahaba? Na kama kuna maneno ya Mtume tutawaangalia as-salafu salih walielewa vipi, ndio utapata muradi wa sawasawa, na ndio utakuwa ufahamu wako katika dini, ufahamu wa as-salafu salih. Vinginevyo waweza ukajiona mimi ni ahlu sunna, kumbe una itikadi nyingine kabisa, sio ya ahlu sunna wal jamaa, sio itikadi ya as-salafu salih. Na hapa ndipo utakapoona umuhimu wa wewe kukaa darasani na kusoma. Tena si kwa kila mtu, ni kwa wale watu walioshikamana na mwenendo wa as-salafu salih. Wa nahwi haulai, na mfano watu kama hao. Intaha, anasema yamekwisha hapo maneno ya al-Allama as-Safarini. Kisha anasema waqala shaykhuna al-Allama Muhammad Amani, Muhammad Amanu al-Jami rahimahullah wa ghafara lah, Allah amrehemu na amsamehe. Sheikh anasema amesema shaykhuna, shekhe wetu sisi, yani shekhe wetu huyu Muhammad Amani amesema rahimahullah ta'ala fi kitabihi, ameyasema maneno kwenye kitabu chake al-azim kikubwa kiitwacho As-Sifatu al-Ilahiyya fi Dawi al-Kitabi was-Sunna. Kwenye kitabu hicho ameandika maneno haya akasema, indama tutlaqu kalimatu salafi, wakati linapotumika neno salafi, innama na'ni biha min an-nahiyati al-islahiyya, si vinginevyo sisi twakusudia katika upande wa kiistilahi. Tukisema as-salaf, likitumika neno hili twakusudia katika upande wa kiistilahi, twakusudia nini kwa neno salafi? Ashaba rasulillah, twakusudia masahaba au ndio salaf. Ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Sheikh Muhammad Amani Al-Jami anasema linaposema neno salafi, kinachokusudiwa kwa neno salafi, indama tutlaqu kalimatu salafi, linapotumiwa neno salafi, innama na'ni biha, tunachokikusudia kwa neno hilo as-salaf min an-nahiyati al-islahiyya, kwa upande wa kiistilahi hatukusudii vingine, bali tukusudia ashaba rasulillah, tuwakusudia masahaba wa mjumbe wa Allah, hao ndio salaf, alladhina hadaru asrahum, ambao asrahu, ambao wao masahaba walizihudhuria zama zake Mtume, wameishi naye, wamesoma kwake, wamemuona, wametembea naye, wamekula naye, wamekwenda jihadi naye, wamelala naye. Hao ndio as-salaf. Faakhadhu minhu hadha ad-din, wakaichukua watu hao dini hii mubasharatan, moja kwa moja, ghaddan tariyan, mbichi kabisa, ikiwa laini kabisa, wameichukua fi usulihi wa furu'ihi, kwenye misingi yake na matawi yake, wakaichukua moja kwa moja kutoka kwa Mtume. Hao ndio salaf. Kana yadkhulu kama yadkhulu fi hadha alistilah, kama vile vile wanavyoingia kwenye msamiati huu attabiuna lahum, wale waliowafuata masahaba nao vile vile wanaingia kwenye msamiati huu, wanaitwa as-salafu as-salihu, wale matabiin alladhina warithu al-ilma qabla an yatula alayhi al-amadu, wanaingia kwenye msamiati wa neno as-salafu salihu, matabiin ambao wamechukua, warithu al-ilma, wamerithi elimu, ilmahum, wamerithi elimu zao masahaba, kabla an yatula alayhi al-amadu, kabla muda haujarefuka. Kila muda ukirefuka, zama zikienda mbele, mambo yanachujuka. Hawa masahaba mubashara wamechukua kwa Mtume. Mtume kenda zake akawabakisha hao, kuwabakisha hao Matabiina wakaja moja kwa moja wakachukua kwa wanafunzi wa Mtume, wanaingia kwenye msamiati huu as-salafu as-salihu walladhina shamilathum shahadatu rasuli sallallahu alayhi wasallam alayhim, na wale wote ambao limewakusanya neno la Mtume aliposema Mtume khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni hawa, ni karne yangu mimi, hawa ndio watu bora, kisha wale wanaowafuata hao, kisha wale wanaowafuata hao, wanakusanywa na kauli ya Mtume wale wengine. Walladhina shamilathum shahadatu rasuli sallallahu alayhi wasallam lahum, na wale ambao limewakusanya, umewakusanya wao ushahidi wa Mtume, wa thanauhu alaihim, na sifa zake Mtume juu yao amewasifia, biannahum, kwamba hao khairu nnasi, ni watu bora. Hao ndio wanaingia katika msamiati as-salafu as-salihu. Fadhakara alhaditha almutaqaddima, kisha hapo Sheikh Muhammad Amani Aljami rahmatullahi alayhi akaitaja hadithi ile, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kama yashtamilu listilah, kama ambavyo unawakusanya msamiati huu tabi'i attabi'ina, wale tabi'i tabi'in, yani watu ambao wao wamewafuata matabi'ina, matabi'ina waliwafuata masahaba. Kwa hiyo tabi'i tabi'in wanaingia katika msamiati huo. Kisha anasema, naam, naona muda umekuwa nazibaki dakika 4, bila shaka tuishie hapo, au mwasemaje? Bora tuishie hapo. Tayib, almuhim alhasil, tumeona kwamba as-salafu si neno geni, lilitumika na Mtume alayhi salatu wassalam. Tuliona katika hadithi ile, tukaona neno salaf kadhalika pia lilitumika katika hizo karne bora, na as-salaf hasa ni masahaba radiyallahu anhum, kisha wanaingia matabi'in, kisha wanaingia atba'u at-tabi'in. Na tuliona neno salaf maana yake ni watu waliotangulia. Kwa hiyo mtu wa zama zetu sisi ambaye hajatangulia yuko leo hapaswi kujiita salaf, anapaswa kujiita as-salafiyu, atie ile ya unisba. Yeye hajatangulia bado, ila yeye anachukua dini yake kwa kuwafuata wale. Hiki ndicho kitu ambacho kimekosekana kufahamika kwa watu wengi, ikawa watu wanachukia neno salaf. Salafi yule, salafi yule. Ukiona salafi ni nani? Wale vikanzu vifupi na vikofia vidogo, wale wasiokuwa wanapata definition tofauti kabisa na hali halisi ilivyo. As-salaf ni hao, na yoyote atakayewafuata hao vile inavyotakiwa, hata asijiite salafi, anakuwa salafi. Likataa hilo neno as-salaf, kisha ishi kama walivyoishi wale, ukawafuata wale kwenye itikadi, kwenye akhlaqi na kila kitu, basi wewe ni salafi tu, hata ukilikataa hili neno. Kwa hiyo biikhtisar, neno lilitumika tangu enzi hizo, lilikuja likashika nguvu tu baada ya kutokezea baadhi ya mambo kama ambavyo tutaona mbele insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr. Na swali katika haya? Naam.
Mimi nika swali kwanza, kitabu kutaka kujua, sababu tunasema kama hii ilikuwa ni risala ambayo ilitolewa kwa mhadhara uliofanyika Maka.
Naam.
Sasa huyu shekhe ilikuwa alitunga mwanzo hii risala au ilikuwa ni mhadhara tu alifanya baadaye ndio kikaandikwa kitabu?
Huo ulikuwa ni muhadhara ambaye kaufanya, kwa hiyo baadaye yakatolewa yale maneno yake aliyoyatoa katika muhadhara kaandikwa hichi.
Umefahamika vizuri? Umenielewa? Umefahamu vipi kwamba haya tunayozungumza kayaanzisha yeye huyo?
Kwamba yeye shekhe, kwa hiyo katika nukuu zake zile andikwa hichi kitabu.
Aiwa, sawa sawa. Swali jingine. Wa alaikum salam.
Ya Ahlusunna wal Jamaa na Salaf.
Masha Allah, swali zuri sana ambalo jawabu lake linakuja mbele kidogo kwenye hichi kitabu, tutaliona, lakini kiufupi hakuna tofauti, hakuna tofauti. Ikisemwa ahlu sunna wal jamaa ndio hao hao as-salaf, na ikisemwa as-salaf ndio hao hao ahlu sunna wal jamaa, ikisemwa ahlu hadithi ndio hao hao ahlu sunna wal jamaa, ikisemwa ahlu athar ndio hao hao ahlu sunna wal jamaa, ikisemwa at-taifatu al-mansura ndio hao hao ahlu sunna wal jamaa. Hizi musammayat tutakuja kuziona baadaye, lakini hakuna tofauti. Barakallahu fik.
Naam Sheikh.
Naam.
Jazakallah khair. Swali langu ni kwamba kwa nini hili neno salafi limepata sana upinzani katika miongoni mwa Waislamu?
Kwa nini limepata upinzani sana? Hapa nilisoma mara moja maneno ya Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Hidayatul Haya, akasema hivi: wal asbabu almani'atu liqabuli alhaqi kathiratun jidda minha aljahl fa inna man jahila shay'an aadahu wa aada ahlahu. Anasema sababu zinazopelekea watu kuikataa haki ni nyingi sana. Minha aljahl, miongoni mwa sababu hizo ni ujinga. Miongoni mwa sababu hizo ni ujinga, na sababu hii ndio ambayo imewapata watu wengi sana. Kisha akasema fa inna man jahila shay'an adahu, hakika asolijua jambo fulani huwa analichukia. Sidhani mimi kama mtu atapata uelewa huu tulioueleza wa as-salaf, kwamba salafu kumbe ni masahaba, matabiina, atba'u tabiina, halafu akachukia neno salaf. Akilichukia maana yake ana problem na masahaba, na itakuwa si ahlus sunna. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa watu hawajajua nini maana ya neno as-salaf. Lakini vile vile wakati mwingine pia kuna baadhi ya watu ambao walijinasibisha kwamba mimi ni salaf, halafu wakafanya mambo kwa unfu, wakafanya mambo kwa ugumu sana, wakatumia maneno makali sana yasiyostahili kuyatumia, yakapelekea watu wakachukia jambo ambalo ni haki kabisa. Pale nyingine,
Wanajiona kama ndio Waislamu tu.
Kwa mfano
naam,
Haki kulisema ni haki kuchukia. Sema ni haki kabisa, ni haki kuchukia, ni haki ya waliochukia au ni haki ya waliosema kwa
ni haki hili neno salaf. Kwa hiyo wakalichukia hali ya kuwa ni neno la haki kabisa, kwa sababu ya baadhi ya miamalati ambayo wameyafanya baadhi ya watu ambao wamesema sisi ni salafi. Kwa hiyo wakafanya miamala migumu, wakatumia maneno magumu, wakafanya vitendo sivyo. Sawa?
katika zama hizi au zama zilizopita? Zama hizi.
Bila shaka shekhe anaulizia zama hizi, si ndio?
Lakini si kusema zama hizi tu, na tangu zamani kuna watu pia wanapinga hili neno.
Kwa sababu tangu zamani ndio, kwa sababu kuna upinzani ambapo nani na kuna kama hapa tumesoma kuna shekhe kwamba nani tumesoma hapa kwamba ametahadharisha kwamba asifuatwe katika nani.
Sheikh Abdul Halim, sawa, ambaye ni shekhe, sawa.
Kwa hiyo
Yeye ilikuwa ni jahili tu basi, kama tulivyosoma yale maneno, lakini alipofahamishwa zala aljahl akakubali.
Wallahu a'lam. Kwa hiyo wakati mwingine tunapaswa tutumie maneno mazuri. As-salaf ni watu wema, watu wazuri, masahaba, vitendo vyao vizuri, maneno yao mazuri, miamala yao mizuri. Kwa hiyo unapojinasibisha na wao, basi jinasibishe kwa mazuri waliokuwa nao, usiutukanishe usalafi. Sifanye mtu mambo akautukanisha usalafi, kwa sababu hao ni watu wema, na da'watu salafia ndio da'wa ya Mtume, da'wa ya masahaba ni da'wa njema, da'watu rahma. Kwa hiyo watu wawe na rahma zaidi. Umefahamika? Allahu
Mwalimu, nafikiri hayo ndio yaliyotokea sana kwamba watu wamesema kwamba wao salafiu, lakini waka vitendo vyao viko
a'lam.
opposite. Sasa ndo nafikiri wengi wakaingia kwenye yule anasema salafi, lakini mbona ndio vitendo vyao viko hivi na hivi na hivi, wakati ambapo sivyo hivyo vitendo vyenyewe vinavyotakiwa.
Inavyotakikana. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tatizo. Allah tu atusaidie. Saa 11:06, karibu rush hour, wengine mnakwenda mbali, acha tuishie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Biidhnillah, tutaendelea kesho.
Masala.